Serikali ya Tanzania imesema kwamba imefanikiwa kudhibiti kwa kiasi kikubwa moto unaoteketeza baadhi ya eneo la hifadhi ya mlima Kilimanjaro, ambao ni mlima mrefu zaidi kuliko yote barani Afrika na kivutio kikubwa cha utalii nchini Tanzania. Waziri wa Maliasili na Utalii wa Tanzania Dr. Hamisi Kigwangalla amewaambia waandishi wa habari kwamba mvua zilizonyesha usiku wa kuamkia leo Jumatano umesaidia kupunguza makali ya moto huo na wizara yake inajipanga kuwa na mikakati thabiti ya kudhibiti majanga kama hayo.
Lakini pia TANAPA wataendelea na zoezi la kukamilisha mpango mkakati wa kupambana na moto ambao tayari ulikuwepo, lakini sasa tunautanua zaidi ili kuongeza maeneo muhimu kama hayo ya miundombinu na vitu kama hivyo.
Katika eneo la Horombo, mita zaidi ya 3,000 kutoka usawa wa bahari, ndio eneo ambalo miale ya moto ilianza kuonekana siku 3 zilizopita kabla ya moto huo kusambaa katika vichaka vifupi. Kulingana na Wizara ya Maliasili na Utalii, hilo ni eneo dogo tu la hifadhi ambalo ni kanda 3 miongoni mwa kanda 5 za misitu zilizopo katika hifadhi hiyo. Taarifa iliyotolewa awali na Shirika la Hifadhi za Taifa Tanzania TANAPA ilieleza kwamba kikosi cha watu 500 kilitumika kuzima moto huo.
Nguvu kubwa ya wanaoshiriki katika zoezi la kuzima moto huu ambao ni wananchi wanaoishi jirani au pembezoni mwa mlima huu, lakini tumeweza kutumia wanafunzi kutoka vyuo mbalimbali ambavyo vinapatikana hapa mkoani Kilimanjaro, hususan katika mji wa Moshi, wakiongozwa na wanafunzi wanaopitia kozi ya masuala ya uhifadhi kutoka chuo cha wanyamapori cha Mweka, pamoja na wenzetu wa idara ya kikosi cha jeshi la zimamoto mkoa wa Kilimanjaro, wote kwa pamoja kwa kushirikiana na vikosi mbalimbali vya askari kutoka TANAPA waliotoka kwenye maeneo mbalimbali ya hifadhi, wamefika alfajiri ya leo kwa ajili ya zoezi la kudhibiti moto huu katika eneo la Horombo.
Chanzo cha moto bado hakijajulikana na serikali inaendelea na uchunguzi.